Hali ya usalama ya mkoa wa Tabora tunaendelea vizuri tukiwa hatuna matukio makubwa sana. Hata hivyo, siku ya jana tulikuwa na tukio la kujeruhiwa kwa vijana wawili ambao lilitokea majira ya saa 3 asubuhi katika kitongoji cha Igosha, kata ya Kabila, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo kijana aliyetambulika kwa majina ya Kikombe Salum Kishagembe, huyu ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Igosha, akiwa na mwenzake Saidi Duru Cosmas mwenye umri wa miaka 10, pia ni mkazi wa Igosha, wakiwa wanachunga ng'ombe ndani ya hifadhi ya taifa ya misitu ya Igombe, waliokota kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu, ambapo kiuchunguzi baadaye ilitambulika kwamba ni aina ya stick hand grenade na kwenda kulikata kwa panga nyumbani kwao, na baada ya hapo kulitokea mlipuko ambao ulipelekea watu wa vijana wawili kupata majeraha. Majeruhi Kikombe amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete na Saidi amelazwa katika zahanati ya Umanda iliyoko katika kata ya Kabila. Hali zao zinaendelea vizuri na tukio hili lilikaguliwa kwa ushirikiano wa makachero wa jeshi la polisi pamoja na maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na hali kwenye eneo ile mpaka sasa hivi ni shwari.